Na bado tunasalia jijini Dar es Salaam na tukiwa bado katika masuala ya afya. Na sasa tuangalie katika suala la afya hasa matatizo ya moyo. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo jijini Dar es Salaam inaendesha semina ya siku 5 kwa wataalamu wa ndani waliobobea katika upasuaji wa mifumo ya fahamu na ubongo ili kuwaongezea uwezo katika kuwahudumia wagonjwa. Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema kuwa semina hiyo inafanyika kwa vitendo na kushirikisha wataalam kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika. Taarifa ya Ramadhani Musa inasomwa hapa studio.
Maboresho ya sekta ya afya katika kutoa huduma bora na za kisasa yamekuwa yakipewa kipaumbele kwa mataifa mbalimbali duniani, ambapo Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete hapa nchini inawashirikisha wataalamu kutoka mataifa mbalimbali ili kujenga uwezo kwa wataalamu hao katika kuboresha huduma hizo hapa nchini na kwa gharama nafuu zaidi. Akizungumzia hatua hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema serikali inaunga mkono hatua hiyo ambapo itahakikisha inaboresha miundombinu ya kufanikisha maboresho ya sekta ya afya hapa nchini.
Kwa upande wa serikali, serikali imetoa fedha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa awamu ya tatu ya taasisi ya mifupa, sehemu ambayo kutakuwa na vyumba vya kupasulia hususani wagonjwa ambao wanakuwa wamekuja na matatizo ya mishipa ya fahamu iliyosababishwa na labda ajali, lakini vile vile na mambo mengine. Taasisi yenyewe itanunua vifaa na kazi ya kufundisha wataalamu ndio hii ambayo inaendelea hapa, na hii ni kitu cha kudumu kitakachosaidia sio tu kwa wanafunzi wanaokuja katika vyuo vikuu, lakini kwa wale wanafunzi wengine ambao wameamua kuja kusoma huku wanafanya kazi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Dr. Samuel Swai, amesema taasisi hiyo ina mpango wa kununua vifaa vya kisasa vya upasuaji ili kurahisisha utoaji wa huduma hizo kwa wananchi wa ndani na nje ya nchi.
Na hapa tumeshapata vifaa vya hali ya juu sana ambavyo ni microscope. Tulipata vifaa vingine vidogo ambavyo vinaweza kupita kwenye mishipa ya fahamu ili viweze kusaidia katika na sehemu hizo ndio tunapeleka zaidi wagonjwa nje, zile sehemu ambazo hatuwezi kufikia mpaka sasa hivi. Tunajenga uwezo huu na serikali imetoa hela kwanza kuongeza namna ya kuweza kuwaangalia hawa wagonjwa baada ya kufanyia upasuaji. Kwa hiyo tumeongeza vitanda vyetu vile vya ICU na critical care maradufu. Sasa hivi tuna vitanda vinane, lakini mpaka phase 3 ikiisha ya moyo tutakuwa na vitanda visipungua 32.
Semina hiyo inahudhuriwa na wataalamu takribani 100 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika ikiwemo Malawi, Namibia na Tanzania. Ana Mwasioke, TBC.